Ni Ijumaa ya juma la kwanza la Kwaresma. Mpenzi msikilizaji, ni tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Na kukaribisha ndugu msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kwa tafakari ya neno la Mungu inayoletwa kwako na mimi Sister Roslyn Wambani wa shirika la Mabinti wa Mtakatifu Paulo. Naomba usikivu wako. Somo la Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 20 hadi 26. Nenda kapatane na ndugu yako, kisha rudi utoe sadaka yako. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, Injili ya leo ni ujumbe mfupi unaotoka kwenye mahubiri ya Bwana Yesu mlimani. Anatukumbusha wajibu na jukumu letu kumpenda jirani. Kuna hitaji zaidi la upendo ulimwenguni. Maisha yanaendekeza ubinafsi, utajiri wa mali, anasa na masifa. Bwana wetu Yesu Kristo leo anatufundisha kwamba lazima upendo uzidi sheria. Anatutaka tudumishe amani mioyoni mwetu na amani ya sisi kwa sisi na kukwepa mienendo ya waandishi na Mafarisayo. Yesu anaonesha nia yake maalum ya kumtaka kila ajiitaye Mkristo abadilike kikamilifu. Matendo ya Mkristo sharti yaakisi mwenendo wa Kristo mwenyewe. Unapoleta sadaka yako madhabahuni na ukagundua kwamba kuna ambacho hakiendi kati ya mwenzio na wewe, kwanza nenda kwake, mpe sikio lako. Endapo ulimdhulumu au ukamnyanyapaa au ukamsaliti au ukamnenea mabaya au umekuwa ni ndugu jina tu mwenye kung'ata na kupulizia, umemkwaza mwenzio, mlipe deni lake, umwombe msamaha, ndipo zawadi yako itakapompendeza Mungu Baba yako. Ni zoezi linalowezekana, lakini mara nyingi tunalifanya lionekane gumu kweli kweli. Hivyo tunaishia kupotosha maana ya mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Upendo wa dhati, ndugu msikilizaji, una faida nyingi. Upendo usio wa kinafiki. Mtu hupata utulivu, mtu hupata amani, uhuru na nguvu ya kustahimili magumu ya maisha na kutenda mambo mazuri yanayomtukuza Mungu. Upendo husababisha furaha na uchangamfu. Kila unachokifanya kwa upendo huonekana kuwa chepesi au rahisi kama upendo unatawala. Lakini ukifanya kwa kinyongo au kwa shida kubwa, kwa sababu ya watu kukuangalia na kukusifia, na kuambia tena, punde utakuta kwamba ni kitu kinakuia kigumu kweli, kwa sababu humtukuzi Mungu, unatafuta utukufu wako. Kila tuingiapo kanisani tunasali na kumtolea Mungu nia zetu, ndiyo tunasikiliza masomo na mahubiri yake. Tunaokomunika, baadhi yetu tunakomunika, lakini baada ya pale tunapoondoka tunaendelea na pale pale tulipoachia kabla ya kuingia kanisani. Kama nilikuwa na kinyongo na mtu, wala kimebaki pale pale, nabeba uso mrefu, sipendi kuonana na mwenzangu. Leo Kristo anatuambia kwamba dhambi sio kuua tu, hata kumkasirikia ndugu, kuto kumsamehe, kubeba ubaya, kuonesha chuki kwa wengine na kadhalika, havituunganishi na Mungu. Binadamu ana wepesi wa kusahau kwamba Yesu wa Ekaristi anatutaka tusamehe, tujiponye na kuwaponya wenzetu na kuachia yaliyopita na kuanza upya katika upendo wa Kristo. Neno la Mungu linatualika tuukumbatie uongofu. Tunaitwa kuacha yote yasiyoakisi upendo wa Kristo, usiobagua wala kuweka vinyongo na visasi. Mchakato mzima wa kupatana na watesi na wote wenye kutujengea mazingira magumu maishani hauna budi kuanza ili sadaka yetu kwa Mungu impendeze. Tukifanya hivyo, ndugu msikilizaji, tunamtambua Yesu kila tunaposhiriki mwili na damu yake, maana upendo wake kwetu unafikia kilele chake. Kristo anatuasa tudumishe upendo, tuache dhambi na kuzishika amri zake zote na kutenda haki. Tukifanya hivyo, hakika hatutakufa bali tutaishi kuyasimulia matendo ya Mungu. Kinyume na haya, tutakufa na msiba wa kujitakia. Je, una kilio?
Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, inatosha kukumbuka daima kwamba sote ni wadhambi na kati yetu mwenye kujihesabia haki wala hayupo. Lakini Mungu Baba yetu ni mwenye huruma, ni mwingi wa rehema. Anatusamehe na kutualika kuwasamehe na sisi wanaotukosea kama afanyavyo yeye. Tumwombe Mungu Baba yetu neema ya kuwa wepesi wa kusamehe na wanyenyekevu wa kuomba msamaha. Amina. Hadi kesho, nikutakie siku njema mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Umekuwa nami Sister Roslyn Wambani. Hadi hapo kesho, tumsifu Yesu Kristo.